Wahenga walisema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo, na ama kweli ule usemi wa kusema kabla hujafa hujaumbika basi umedhihirika kabisa. Mkasa huu si stori tu, bali hili limetokea kwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17, mzaliwa wa Singida, aliyeingiwa na mdudu aina ya mbu jichoni wakati akiwa ametoka kupokea ng'ombe na kuelekea nyumbani. Miaka kadhaa nyuma alikuwa anatazama kama wanavyotazama wengine, ila kwa sasa imekuwa tofauti kabisa. Taarifa zote kwake ni za kuambiwa tu, kwani ilipofikia kwa sasa mboni zake zote hazioni tena kabisa, yaani zimemletea upofu. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com leo, na ripoti kutoka Kitunda jijini Dar es Salaam, ambapo nimefunga safari kuja kukutana na kijana Abushiri Ali mwenye umri wa miaka 17 anayepitia changamoto ya kutokuona sababu ya kuingiwa na mdudu aina ya mbu jichoni na kumletea upofu.
Naitwa Bushiri Ali na umri wa miaka 17, nilikuwa kidato cha pili mwaka jana. Tatizo nilikuta mwezi wa 5 kwa naenda kupokea ng'ombe mida ya jioni, ndo nilikuwa naenda kupokea ng'ombe, ndo mdudu aliingia kwenye jicho. Mdudu aina ya mbu wale wadogo, ndo jicho likaanza kutoa maji linauma, ndo nikawa naendaga hospitalini, napewa dawa natumia, nakaa vizuri, ila narudia tena. Ndo mpaka nikaja kwenda hospitali kubwa, nikaambiwa macho yana vidonda, akasema atanifanyia operation, ila wakaja kusema wao hawawezi. Ndo kakaangu kanileta huku Dar es Salaam, kanipeleka hospitalini Kibaha, wakaenda kusema hawawezi, ndo kanipeleka CCBRT, kaenda kufanyia operation. Kwa sasa hivi nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote, hata kurudi shule siwezi kwenda. Ndo nilikuwa naomba rais wetu Mama Samia Suluhu na anisaidie na wadau wengine ambao wataguswa nini tatizo waweze kunisaidia niweze kupona.
Jamali Ali ni mwenyeji wa Singida, ila kwa sasa ni mkazi wa Kitunda. Mimi ni kaka yake na Abushiri Ali na mimi ndo mlezi wake. Sisi ni watoto wa familia ya mama yetu Salama ambao ni watoto watano, na mimi ndo kaka yao. Baba yetu hayupo, tumebaki na mama tu. Kwa sasa niko naye na mimi ndo niliyomchukua Singida kwa ajili ya kuja kumtafutia matibabu huku Dar es Salaam. Tumeshahangaika, tumezunguka hospitali kadhaa, lakini mpaka sasa hajaweza kupata matibabu, na alipofikia ni kwamba haoni kabisa sasa hivi. Tumejaribu kutafuta namna ya kumsaidia. Tulichofikia sasa hivi tumeambiwa kwamba kuna uwezekano wa kumbadilishia mboni zingine na akaweza kuona tena. Na changamoto ya Abushiri alipata alipoingiwa na mdudu wa aina ya mbu huko Singida, alikuwa akienda kupokea ng'ombe ndo alikumbana na hiyo changamoto. Kuingiwa na mdudu wa aina ya mbu. Baada ya kuingiwa ndo jicho la kushoto likawa linamsumbua. Kwa kadri ya siku zilivyokuwa zikizidi kwenda mbele, alikuwa akitumia dawa lakini haikuweza kumsaidia. Baada ya hapo ile jicho la kushoto kwa sababu lilikuwa likibubujika machozi mengi, walidai wataalamu kwamba liliambukiza jicho lingine la kulia. Kwa ikawa changamoto, akapata changamoto ya macho yote mawili. Baadaye tulimpeleka hospitali za juu, akaonana na wataalamu, madaktari wakadai kwamba anahitaji kufanyiwa operation.
Alipewa siku ya kurudi kwa ajili ya kufanyiwa operation, lakini baada ya kurudi wakadai kwamba tatizo limeshakuwa kubwa, apewe transfer aende KCMC. Mimi nilichukua jukumu la kwenda kumchukua nikamleta Dar es Salaam, nikampeleka hospitali, mpeleka hospitali Midwill Kibaha, kadai kwamba ile tatizo ni kubwa, wao haliwezi kulishughulikia. Wakanipa ushauri kwamba nimpeleke CCBRT. Na kweli nilifanya hivyo, nilimchukua nikampeleka CCBRT, alifanyiwa operation. Baada ya kufanyiwa operation aliendelea vizuri, tukawa tumepewa kliniki. Pewa kliniki baada ya siku 7 tukawa tumerudi, madaktari walidai kwamba anaendelea vizuri na hana sababu ya kubadilishiwa dawa zingine. Kwa turudi nyumbani tukaendelea kutumia dawa, tulipewa tena baada ya wiki nyingine ya pili turudi tena. Baada ya kurudi sasa wiki ya pili, kadai kwamba tatizo linazidi, limeongezeka tena. Kwa hiyo walitubadilishia dawa, tukarudi nyumbani tukapewa tena kliniki ya tatu, ambao baada ya kliniki ya tatu kurudi hawakuweza kutupa dawa. Walichotupatia walitupa pole na kujaribu kuangalia namna ya kusaidiwa kwenye hospitali zingine, sababu wao walidai kwamba hawanachokifanya pia hawajui wanafanya nini. Kweli tulirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sikuishia hapo. Mimi nilimpeleka hospitali moja iko Dodoma inaitwa Mvumi Hospital. Mpeleka kule walienda kumpima, wakadai kwamba jicho la kushoto tayari limeshakufa. Limebaki moja la kulia. Walitupa dawa tukarudi. Baada ya kurudi tukatumia zile dawa, lakini hazikuweza kumsaidia. Na mimi pale nilikuwa nimeshaishiwa pesa, sina pesa. Tulibaki tu nyumbani, tukawa tunakaa nyumbani, mimi nikawa napambana kuhangaika. Kapata tena pesa, nikachukua nikampeleka KCMC Moshi. Sababu tulipewa ushauri tukienda kule tunaweza tukasaidiwa. Mpeleka pale, alimwangalia, akasema sasa hivi lile jicho la kushoto lina hali mbaya sana. Kwa hiyo kilichopo unaweza ukamsaidia kwa kubadilisha mboni ya jicho la kulia, la kushoto watambadilishia, ila halitakuwa sawa kama awali. Ila la kulia bado ni zima. Kwa hiyo wataweza kumbadilishia mboni na akakaa sawa kabisa. Kwa pale hawafanyi operation muda huo huo. Tuliweka booking sababu mboni zao wanaagiza. Ndio baada ya kuweka booking tutakuja kupigiwa simu tukafanya operation. Tuliweza kurudi nyumbani, tulinunua miwani tukarudi. Baada ya kurudi tuliendelea kutafuta namna nyingine ya kuendelea kumsaidia kwa sababu jicho la kushoto liliendelea kuuma na kuendelea kuvimba zaidi. Kwa hiyo nilimpeleka tena hospitali moja iko Morocco pale inaitwa Dr. Agrai. Baada ya kumpeleka pale, fanya vipimo, wakadai kwamba macho yote yanaweza kufanyia operation. Ila walishauri ni vyema kama kuna uwezekano upo wa kifedha tumpeleke India, kwa sababu India kuna wataalamu na kuna uwezekano kule kupata mboni za vijana, sababu hizi ambazo zinakuja huku zinakuja ni za wazee. Mimi nilikuwa nikijishughulisha na biashara ya uwakala, ila kwa sasa hivi biashara imeshakufa kwa sababu mtaji wote nimeutumia kwa ajili ya kuhangaika na matibabu ya Abushiri. Kwa hiyo sasa hivi sina biashara na sina kazi ambayo najishughulisha nayo, nasubiri vibarua vya kupigiwa simu ndio niweze kupata hata chakula chake na chakula changu pia cha siku. Maisha yetu sasa hivi kiujumla ni magumu sana, sababu ukizingatia pia tunaishi kwenye nyumba za watu. Kwa maisha yetu sasa hivi ni magumu. Mimi sina kazi yoyote na hata biashara yangu sasa hivi imeshakufa. Kwa upande wa familia, kwa familia hakuna chochote anachosapoti. Nipo mimi tu, mama yangu tu anategemea msaada wangu. Kwa hakuna mtu yoyote anayenisaidia katika hili na kwa lolote lile, sina support ya aina yoyote. Kwa hata mimi sasa hivi nimeshaishiwa, nishamaliza kila kitu. Ndio maana nimekuja kwenu kwa ajili ya kuomba msaada wenu. Kwa upande wangu mimi sijajenga, naishi maisha ya kupanga, tena tunaishi maisha ya kupanga chumba kimoja. Na mimi binafsi mpaka sasa hivi sina familia, niko mimi, familia nilokuwa nayo ni ya mamangu ndo ambayo inanitegemea na ndo inaniangalia mimi. Tumezunguka hospitali zaidi ya 4. Hatukuweza kupata namna ya kumsaidia sababu tulikuwa tukipambana, tatizo linazidi kuwa pale pale.
Sasa tulipofikia anahitaji kubadilishiwa mboni, na mboni moja gharama yake ni shilingi 5,100,000 kwa hospitali ambayo tulienda, na anahitaji kubadilishiwa mboni zote mbili ambazo gharama yake jumla ni 10,200,000. Tutajua kama kuna gharama zingine zitaongezeka au la, la hiyo ndo gharama ambayo tulipewa kwa ajili ya operation. Sisi tunaomba msaada kwa Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania, kwa yoyote mdau yoyote yule, hususan kwa rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, na kuzingatia yeye ni mama, ndo mlezi wetu. Kwa hiyo tunaomba msaada wake, tunaomba tusaidie, ikiwezekana aangalie namna ya kumsaidia mdogo wangu Abushiri ili aweze kurudi shule. Mama, tunakuomba sana sana tusaidie katika hili mama.